Sisi kama Songwe Women Gala tunamthamini huyu mwanamke kwa kuja kumshika mkono na kuleta hizi meza mnazoziona mbele yenu. Tumegawa meza zaidi ya 15 zenye thamani ya shilingi milioni 3,500,000. Tumeona huyu mwanamke at least aanze kuweka vitu kwenye meza ili tuondokane katika fikra za umaskini za kwamba mwanamke anayeuza vitu vya mboga mboga atapanga vitu chini. Tunawaomba mama zetu, meza hizi tumewaletea kwa ajili ya kuongeza kipato na kuongeza wateja zaidi ya hapa. Tunaamini tukirudi, Mungu akitupa uzima, tutakuta katika eneo hili tena labda kuna vibanda. Kwa hiyo tunaamini hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili itakuja kubwa zaidi. Tunaomba wadau mbalimbali, hawa mama bado wana uhitaji mkubwa wa meza.
Naomba mpokee kidogo hiki. Tunajua hatuwezi kuwagusa wanawake wote kwa wakati mmoja, japo tunaendelea kuangalia. Tunatamani sana siku nyingine tena tufike mahali hapa kuongezea meza zingine. Tunatamani siku moja tukifika soko hili hakuna mtu yeyote ambaye anapanga bidhaa yake chini. Sisi Songwe Women Gala ni kuwahudumia wahitaji waishio katika mazingira magumu. Tunahudumia wanafunzi, tunahudumia wajasiriamali na watu wengine.
Tunawashukuru sana nyie watoto mlipopachota. Kweli mazingira yetu yalikuwa magumu, tulikuwa tunafanya biashara zetu chini kwenye matope, kwenye vumbi, lakini kuanzia hapa mmetukwamua kidogo. Tunaombeni hata siku nyingine mkaje, msichoke.
Shangaa walikuwa wanapitisha matoroli, wamekanyaga nyanya, mara umeibiwa, umesahau hela kule chini, zinabebwa, unakuta hela hamna. Kama mimi niliibiwa hela.
Kwa tunatandika chini, tulikuwa tunakumbana na hasara ya matope, alafu pia yani kama mteja akija tunauza, yani matunda yetu yanakuwa machafu. Hata kama unamuuzia mteja utakuta anasita kununua, maana kile kitu kinakuwa ni kichafu. Kwa saizi nimepata meza, ninashukuru, matunda yangu yatakuwa safi. Ninawashukuruni sana watu wa Mungu mlikotoka.
Wanawake kweli mnaweza, na kupitia hili kwa kweli nimejifunza kitu kikubwa.
Kushukuru mwenyekiti wa Songwe Women Gala kwa namna ambavyo mmeguswa. Tunawakaribisha tena, muwe na amani, karibuni sana, na hii ni Majengo
ya serikali ya mtaa, lakini pia kwa niaba ya wanawake wote walio ndani ya soko la Majengo na halmashauri ya Tunduma, wameiona kazi yenu nzuri. Nasema Mungu awabariki na niwakaribishe tena kwa wakati mwingine, wala msisite. Serikali tupo, tutatoa ushirikiano mzuri kwa kazi yenu nzuri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.